Ni kubeba nyoka kuishi naye maisha yako yote.
Not Jesus. It is to take a snake and go and live with a snake all your life.
Mtu ambaye hana hofu ya Mungu ndani atakutesa maisha yako yote.
The person that is not have the fear of God in them, they are going to make you to suffer all your life.
Waulizeni wazazi wenu waliooa na kuolewa
Ask your parent that is started ahead
wanavyoteseka na viumbe ambavyo
how they are suffering with the human being.
haviendi kanisa, havijui maombi, vimekuwa vimalaya, vimekuwa vilevi.
They don't go to church. They don't know prayers. They are prostitutes. They are drunkards.
I say, hakuna kitu kinakatisha tamaa.
There is nothing that will make you to get weary.
Ndio maana ninawaambiaga vijana,
That is why I tell the young people,
mnaposema mimi na mchumba wangu
when you say that I have my loved one,
lakini tunachunguzana.
he said that I am busy studying this person.
Hebu nikuulize, unachunguza kitu gani?
What are you busy searching? What are you busy looking?
Mara nyingi mnakuwa bize kuchunguza uchumi wake na hela zake.
The other people you are looking how much money they have.
Mimi nataka nikwambie ukweli, bora uolewe na mwanaume mwenye hela za kawaida,
I want to tell you the truth. Better you get married to a man that has a standard life, but they have the fear of God in them.
lakini ana hofu ya Mungu ndani yake, anampenda Mungu ndani yake, kuliko kuolewa na mwanaume mwenye hela lakini hana hofu ya Mungu ndani yake.
They love God inside of them. But to marry a man that has money, but they don't have the fear of God in them,
Utakufa kwa presha.
you are going to die with pressure.
Maana mwanaume asiye na Mungu kwenye maisha yake alafu ana hela, lazima atakuwa malaya.
Because a man that does not have fear of God in them, and they don't have money, you are going to be a prostitute with a man.
Maana pesa zitamwambia tafuta wanawake.
Because the money will tell him go and look for other women.
Na ninakwambia hakuna kitu kigumu kwenye familia
And I tell you that there is nothing hard in the family
kama kuishi na wanaume malaya.
to live with a man that is busy prostituting.
Unajua ni ngumu sana kukaa na mtu malaya.
It's very, very hard to live with somebody that is moral.
Kwa hiyo ukiona kakijana ni kamalaya,
When you see a man is busy behind the scenes,
wewe kimbia huyo, muogope kama ukoma.
you need to run away and run so fast.
Hata kama na hela mwacha kale na wazazi wake,
Even if they have money, let them live with their parents.
lakini huyo sio husband material.
Huyo sio mume kawaida wala mume mzuri.
Ukiona kijana mdogo
If you see a young man,
ameanza kuwa mlevi,
he starts getting drunk.
usiseme nitakuwa namuombea,
He said that I am going to pray for him.
Mungu atambadilisha.
God is going to change him.
Wewe sio Yesu.
You are not Jesus.
Kazi ya kubadilisha watu ni ya Yesu.
The work of changing people is for Jesus.
Wewe tafuta wale Yesu amekusaidia kubadilisha.
You need to change the God that Jesus has helped you to change.
Wewe unataka uwe Yesu kubadilisha walevi? Wewe
How can you be Jesus to change the drunkard?
tafuta wale Yesu amekusaidia.
You need to look that Jesus has already helped you to change.
Mnanisikia vijana?
Are you hearing me, young man?
Yaani ukiona tu kijana kanasema nakunywa lakini sinywi sana,
If you see a young man say, I'm drinking very small, not too much.
hako kamewasha taa nyekundu, kaweke alama ya X
Here you should know that there is a red light. You need to put a cross on that one.
kwamba hakafai kuolewa na hako, kwa sababu Biblia inasema nitakupa wa kufanana naye.
That this one is not worthy, that you get married to this one. Because the Bible says, it said that I will give you the one that look like you.
Sasa wewe unaolewa na mlevi, mnafanana?
You are busy getting married with a drunkard. Do you look like them?
Mnafanana na huyo mlevi?
Do you look like the drunkard?
Angalia watu sahihi.
You have all permission to choose.
Mama zenu wanalia
Your mothers are crying.
na hawana uwezo wa kudivorce.
And they don't have power kusema watoke.
Kwa sababu wanaume malaya wote
All the men that are prostitutes, they have one sign.
wana tabia moja. Wanazalisha wake zao watoto wengi wengi.
They have a rate of giving birth to this one and give pregnant to this one.
Aka kengine akajaota meno mwingine.
This one is not even having teeth, they get pregnant.
Aka kengine akajajua kutembea vizuri mwingine.
This one did not even start working, they pregnant another one.
Kwa mama anajikuta katikati ya serikali.
You find that a mother is between the armies.
Anajikuta katikati ya mabodyguard.
He see that there is a lot of water ambao anamchunga amemzunguka.
Kwa mama anasema nilitaka kudivorce,
The woman say, I wanted to divorce.
lakini hizi bodyguard namwachia nani?
But all these people whom you are going to live with them,
Kwa ndio maana wakati mwingine mama anatushika tutoto masikio.
that sometimes the mother will touch the children to their ears.
Anasema nyie
He said,
baba yenu anitese na nyie mnitese.
your father is making me to suffer, and you also you need to make me to suffer.
Kwa tutoto tunasema hey, kumbe daddy anamtesa mama.
And the children say, oh, so father is making our father to suffer.
Watoto mlioko hapa,
The children that you are here,
heshimu mama yako.
you need to respect your mother.
Huenda anapitia mengi kuhusu baba yako.
You don't know how many things they go through with your father.
Usiwaone wanatoka chumbani wanacheka kinafiki.
You see them coming from bedroom, they are laughing with hypocrisy.
Kumbe kule ndani ya kukaliki.
You find that then that bedroom is not a place to stay.
Hawa ni vijana ambao nimekuambia uwe makini nao.
I am busy telling the young people that you need to be careful.
Lakini naposema vijana wa kiume, simaanishi tu binti ni tu malaika.
But if I say the young men that are there, I am not saying that the young girls, they are angels.
Nawaambia na nyie vijana wa kiume, uwe makini na kabinti kamalaya katakutesa.
I am busy telling you the young men, you need to be careful with the young girl that is a prostitute that she's going to make you to suffer.
Kabinti ambako ili ujue aka ni kawaifu material.
You need to make sure that this one is a wife material.
Ukiona kabinti umekapropose,
If you see that you want to be kwa mwanamke unamchumbia.
kana kuomba dola asubuhi, kana kuomba mchana, kana kuomba jioni,
She asks you money in the morning, she asks you money in the day, she asks money in the evening.
kanataka ukapeleke Walmart tukanunue nguo, si vitu gani vitu gani,
She wants you to take her to Walmart and buy clothes, take her away to this.
kanataka viatu virefu, viatu vifupi, vitenge vya Uturuki, vitenge vya Kongo.
She wants just these high heels. She wants the clothes that come from Turkey.
Yaani hakaliziki, hakakuonei huruma kwamba wewe unaandaa maisha,
She's not satisfied. She's not even feeling pity to you that you are busy preparing your life.
hakakuonei huruma kwamba hata wazazi wako wanakataka pesa.
She does not even feel pity that your parents, they need money.
Kwa sababu hakuna ndoa ngumu sasa hivi hapa Marekani
There is no any hard marriage here in America
kama kuwaoa hawa Waafrika waliotoka Marekani, waliotoka Afrika.
to marry the young girls that came from Africa that they are here in America now.
Wazee wa hapa Marekani
The elder people here in America,
wanafanya watoto wao kama biashara.
they are making their children like business.
Yaani wanafanya kama biashara.
They make their children like business.
Msione vijana wa kiume wengine hawaoi, sio kwamba hawapendi kuoa, lakini wazazi wamefanya binti zao ni biashara.
If you see the young men, they are not getting married, it's not meaning that they don't want to get married. But the parents are busy making their children as business.
Yaani baba akiwa na watoto wawili watatu,
You find that the father has two children or three kids.
anaanza kuhesabu hela.
He starts counting the money.
Barikiwa rafiki yangu. Anaanza kukuhesabu watoto.
He starts counting the children.
Anasema nina mabinti wanne,
He said, I have 4 girls.
4 mara dola 20,000.
This 4 times 20,000.
Anasema watoto wangu nitapunguza deni la nyumba, deni la nini.
He said, my children, I am going to reduce the mortgage. I am going to reduce this credit.
Mtawafanya watoto wenu wa kike wazeekee nyumbani kwenu.
You are going to make your girls get old in the houses.
Hawa vijana wa kiume sasa wameamua bora wapambanie visa wakaoe Afrika.
Those young men, they made decision to go back to Africa to go and marry them.
Na kwa nini waende kuoa Afrika wakati dada zao wako nao hapa?
Why they should go and marry in Africa? And they have the sisters here.
Dada zao wanaimba nao.
They have the sisters that they are singing together.
Kabinti kanakazana kuimba,
The
Wazee wa Marekani nyie,
Elderly people from America,
unadai mtoto wako wakuletee dola 20,000.
you want your daughter to bring 20,000.
Wewe huyo mama yao ulitoa dola ngapi?
The mother that you have the wife, how much did you pay?
Yaani wewe mama yao ulimuoa kwa ng'ombe mbili.
The mother, you pay only 2 cows.
Mama yao mpaka leo unadaiwa.
Their mothers, they're still busy asking.
Alafu huyo mtoto wako ndo unataka.
And this your child, you are busy asking more.
Ni vile niko madhabahuni,
It's because I'm on the altar.
kwa sababu nilitaka kusema shame on you,
Nilikuwa nasema eti haya kwenu.
lakini kwa kuwa niko madhabahuni, wacha niachane na hiyo.
Because I'm here on the altar, let me leave there.
Alafu sasa unauziwa kabinti dola 20,000,
So now, they bought your daughter 20,000.
alafu kabinti kenyewe sasa hakajui kupika sombe, hakajui kusonga ugali, hakajui chochote.
Now that young girl that is buying, she don't know even how to cook. She don't know how to cook fufu. She does not know anything.
Ukimwambia nasikia njaa, anasema basi niende McDonald's.
If you tell her I am hungry, he said I'm going to McDonald's.
Ukisema nasikia njaa, anasema twende restaurant.
If you say you are hungry, he said let's go to the restaurant.
Sasa tutaishi restaurant zile dola 20,000
How are we going to live the life of restaurant? And I have given 20,000
Andika gift za Pastor Mgogo
ambazo wazazi wako walichukua.
that your parent has taken.
Alafu watu watakuja.
Kwa nimeingia hasara.
Tunatuma cash app juu kule sadaka, ile sadaka iko
Then problems start from there.
Si bora wangeniachia hizo hela
kule, tunatuma cash app huku hivi,
They could leave that
Fanya gift.
wanatupatia cash kule.
money with me
ili tuwe tunanunua McDonald's na restaurant.
Yes, alafu andike huku nani on top huku andike gift za
so that we could
Tutume
Pastor Mgogo.
continue to buy McDonald's and go to the
kuzela ama cash app.
Yaani nilifikiri nimepata binti,
restaurant. I thought I got a wife,
Hii namba
Gift, yes.
kumbe nimeuziwa mdori.
but they have given
hiyo hiyo namba
Yes.
me a doll.
kwa tunafanya hivi. Unaona kama vile nikisema mfano na kutumia kwamba
Kama umekaa karibu na binti,
If you are sitting near a young man and young woman,
20 tufanye 20. Alafu natuma namba iko ngapi?
muulize unajua kupika sombe?
Hii namba
Yeah.
ask them, do you know how to cook cassava?
iko
Muulize unajua kupika dagaa?
Do you know how to cook fufu?
602
Muulize unajua kusonga ugali fufu?
Do you know how to cook fufu?
800 si vile, kisha
Unajua jinsi ya kusonga ugali?
Hiyo hiyo.
2 299 njo ya Salima.
Mwambie ukweli.
Answer the people very well.
So hapa
Tell the truth.
Mwambie kama hujui, waambie
Yes.
njo mimi natuma
wazazi wako
If you don't know, tell your parents.
hii cash app.
waambie dola 5,000 zinatosha.
He said that 5,000 is enough.
Cash App is not that.
Huh?
A C A.
C. Oh yeah, cash.
Amen.
Amen.
Bahati yenu muda unakimbia.
Your lucky time is running.
Yes. Binani binani.
Mbona tia pine tena kule?
Niongeze dakika 5.
Wapi?
Should I add 5 minutes?
Uangalie kwa. Chunga, chunga, chunga. So unaona mimi chunga nitume 20.
Niendelee dakika 5.
I should continue.
Chunga nakutumia 80 sawa?
Nimesema 1 hour.
Alafu tambia wale watu wako kule wanipatie 80 sawa?
Saa moja.
Chunga kwa niingize hii.
Vijana mtulie msikie na mimi.
Mimi na receive hii.
Bwana Yesu asifiwe.
Alafu nakutumia wewe $20 sawa sawa.
Kwa hiyo ukibeba kijana au umebebwa na kijana ambaye sio mtakatifu,
Nakutumia sasa $20 si vile? Kisha tunaenda hapa hivi Salima.
If you are married to a man, a young man that is not born again, is not
Biweke yes, biweke kusi.
Yeah.
holy,
maisha yenu mtateseka.
Tunataka mzee wampatie franga sawa?
your life you are going to suffer.
Nimetoka kwenye city moja huko
602
I am coming from one of the city.
800 20 si ndio
ambako nimekutana na kijana
I met a young man.
wamemfukuza kazi
20 99
They have chased him out of work
kwa sababu ya ulevi.
sawa? Salima.
because he got drunk.
Okay, na confirm
Mwingine nilikutana naye
Another one I have met,
92 oh.
akasema, "Pastor, naomba mimi niwe homeless."
he said, "Pastor, I just want to be homeless. Niwe tu barabarani."
But
Nikamuuliza, "Why do you want to be a homeless?"
Kwa nini unataka wewe kwetu barabarani?
Akasema, kwa sababu nilizalisha mabinti watatu,
He said that I have impregnated 3 girls.
oh, sio nalomba kutumishe
kuna ile wanasema child support.
chunga kutumbona na kataka chunga tume zele wa iko nalomba pin confirm yo cash app.
Pana ile, there is that thing that they call manake kulipa ule ambaye
Unatakana utie pini yako.
Eh?
Pini yako.
amekuzalia mtoto, child support.
Okay.
Sasa fikiria, ana watoto watatu,
Sawa.
He has 3 kids.
akifanya kazi wanakata huko huko.
If he goes to work from there, the government start
Okay, nakubali. Sawa.
Unajua Marekani wanataka watu watakatifu.
taking. They are in America, they want holy people here.
Inakuya?
Ukitenda dhambi utaigharamia.
Nawaza waambie kule nao wanipatia zile $20 kwanza.
If you commit sin, you need to commit also to the payment.
Ya cash sasa tu nimpatie mzee.
Ndio maana zamani taifa la Marekani
Tunaona vile wengine watu wataka tunapatia na wengine tupatia si vile.
Is why the America,
Hata wanataka waandike vile pale kutablo.
ilikuwa ni Christian country.
Eh?
it was a Christian country the
Wataandika vile pale kutablo.
Okay. Yeah,
old time.
Yes, yes.
umpatie tu kwanza.
Wanataka mtu aishi maisha matakatifu.
They want people to live a holy life.
Hebu niambie sasa, unaolewa na kijana amezalisha watoto watatu nje,
Now look, you are getting married to a man that has already pregnant three.
mnafanya kazi Nawapa tahadhari hata vijana,
Is why I'm busy asking the young people,
ili uweze kuishi maisha matakatifu.
for you to live a holy life, if you get a fiancé,
Ukipata mchumba, mchunguzane muda mfupi kidogo.
you need to look at each other just for a short time.
Sio mnakaa miaka 5 eti mnachunguzana.
You should not be together for 5 years and say that we are speaking.
Mtakuja kuangukia kwenye dhambi ya uzinzi.
You are going to fall in the sin of fornication.
Ndio maana kuna vijana wengi wanaoa walishazini.
It's why you see a lot of young men are getting married and they already fall in prostitution.
Wengine wanaooa huku wameshapeana mimba tayari.
Other people are getting married and they already pregnant each other.
Hiyo ndoa hamwezi kuwa na amani.
That marriage is not going to have peace.
Msipotubu hamtakaa muaminiane maisha yote.
If you can't confess, you are not going to trust each other.
Kwa sababu dhambi inaondoa ile kuaminiana.
Because sin, it is going to remove that trust that is supposed to have to one another.
Ndio maana nawashauri vijana, uchumba wenu usichukue muda mrefu.
It's why I'm giving advice to young people. Your fiancé, your courtship should not take long.
Na binti, ukiona kijana
And the young girl, if you see a young man, he's busy telling you,
anakuambia wewe ni my wife to be, kwa hiyo tunaweza tukaanza kabla, tuwe tunafanya practice kabla ya mechi.
he said, wewe ni mke wangu mtarajiwa. He said that let us start. Tuanze mazoezi before we could get married.
Huyo muogope kama ukoma.
That's why you need to fear them like HIV.
Anakupa taarifa yeye ni malaya.
He's busy giving you ahead of time that he is a prostitute.
Mwambie kama unanitamani,
He said, if you need me, I niko tayari.
mimi niko ready. Nipeleke kanisani kwa mchungaji atufungie ndoa, uende na mimi niwe wa kwako.
Take me to the church, to the man of God, so that he can bless us. And you take me to be yours.
Lakini haya mambo ya kunichezea kabla sijafika kwako,
But this thing that you are telling me, that you are going to play with me before I come to you.
mwambie mimi ni bidhaa ya Walmart.
He said that I am the visa format.
Huwezi kunitafuna mpaka mashine iliye
You can't eat me until the machine rings.
mpaka umeilipia.
Until you pay. Amen.
Usiwe kama wale watu ambao wanaiba vitu Walmart.
You should be like those people that are busy stealing from Walmart.
Anakula umo umo kimya kimya,
He is busy eating in Walmart, taking something and eating in quietness.
anatoka tumbo liko ndi.
And he's coming out, the stomach is already full.
Kuna klipu moja inatembea mtandaoni
There is one video that is busy moving around.
inasema hivi:
It says,
uwe makini na vijana matesta.
he said that you need to be careful with the young men that like testing.
Kwani nakwambie mimi nataka kuonja?
He's telling you that I just want to test.
Mwambie hamuna kutesti, ukinitaka nioe jumla.
Tell them you are not going to be tested until you get married to me.
Kuna mabinti mtakufa bila kuolewa,
There are young ladies that you get, you will die before getting married.
sio kwa sababu una sura mbaya, sio kwa sababu sio wife material,
It's not because you have a bad face. It's not because you are not a wife material.
ila unajionjesha ovyo ovyo.
But you like people testing you anyhow.
Na vijana wakiona unajionjesha onjesha,
And the young men, when they see that they can test you anyhow,
wanapeana taarifa
they tell each other.
kwamba huyu ni mteremko.
They say this one is a river that flows.
Wanasema huyu ni vyakula vya mahomulesi
They say this one, he said that this is a food of homeless,
ambavyo kila mtu anajichukulia bure.
that everyone can just take for free of charge.
Kwa hiyo wewe unaona vijana wengi wanakufuata fuata,
You see there are a lot of young men following behind.
unasema I am beautiful girl.
Unasema mimi ni mrembo.
Wewe una beautiful gani?
But you are not beautiful.
Hauna kioo nyumbani,
You don't have a mirror at home.
ukijiangalia una beautiful gani?
When you look at yourself in the mirror, are you beautiful?
Wanakufuata kwa sababu
They continue to follow you because you are just flowing.
wewe ni mteremko, wewe ni reachable kwa kila mtu.
Anyone can just reach you. Kila mtu ataweza kugusa.
Ukiona mtu anafuatwa na inzi wengi,
If you see somebody that there is flies that are following them behind,
ujue kuna kitu kimeharibika.
you should know that something is wrong somewhere.
Halo, Mateso ya nafsi.
It's going to make that you're going to help a lot of people with the sickness of heart.
Kwa sababu ukiendekeza hayo madhambi, unaoishi nao watateseka.
If you continue those kind of sin, the people that live with you are going to suffer.
Na bahati mbaya sana,
And there's something that is so bad.
mtu akiwa mlevi,
If you find somebody that is drunk, and you find that is a prostitute, and they're busy using the medication to get drunk, and why they are so proud, they are not advisable,
akiwa malaya, akiwa mtumia madawa ya kulevya, wana kiburi hao, hawaonyeki, hawataki kanisa,
they don't love the church.
ni watu hatari.
There are people that are so dangerous.
Sasa haya mengine ni ya mention, alafu tumalize.
Let us be say the other things and we finish here.
Jambo la pili, kijana uwe unatumika,
The second thing, young men, you need to work.
ufanye kazi,
You need to go to work.
alafu tumia vizuri salari yako.
And you need to use well your salary.
Anza kuishi na familia yako ya future kabla ya hiyo familia.
You need to live with your mind, with the mindset in the future.
Kwenye akili yako uone una mke, una watoto.
The first thing you need to put in your mind, you see you have a wife, you have kids.
Anza kutunza pesa sasa.
You start keeping the money.
Alafu fanya practical
And you need unaanza kufanya mazoezi
kwa kusaidia wazazi wako hapo nyumbani.
by helping your parents at home.
Kijana yeyote ambaye umeanza kutumika,
Any young man that is here, young man that is not working,
kama uwasaidii watu wazazi wako kulipa umeme,
if you are not helping your parents to pay the electricity,
hali usaidii mabili ya familia,
you are not helping any bill of the house,
unapewa mishahara unatumia peke yako.
you get your salary, you finish just on yourself.
Ngoja mimi nikwambie ukweli.
Let me tell you the truth.
Najua wengine kesho hatutaonana.
I know some of you tomorrow I'm not going to see you.
Niliwaambia wenzenu,
I told the other people,
bakuli la nini?
see you
La kuweka hela. Si mwanze nyie mlioleta.
you should start you.
Mnatega bakuli kwa wenzenu.
You are bringing the offering basket for other people.
Kwa hiyo ukiona kijana upo kwenye familia,
If you see young men in the family,
hausaidii wazazi wako kulipa mabili,
you can't help your parent to pay the bills.
unakula tu, unalala humo.
You eat, you sleep there.
Wewe nikwambie ukweli, niliwaambia vijana wenzenu huko,
Let me tell you the truth. I told you the other young men there.
mapasta wao wakasema hatutakualika, una maneno makali.
There are pastors that say that you are not going to welcome you because you have harsh words.
Hata kama kijana wangu hata nialika na pastor Wile is okay.
If your pastor doesn't invite me, Pastor Will, it's okay, it's our too.
Lakini niwaambie vijana wenu,
But I need to tell your young people,
kama kijana unakaa kwa wazazi wako,
if you were a young man, a young lady, you live with your parents.
husaidii kulipa bili za familia.
You don't help to pay the bill in the family.
Kama pale nyumbani kwenu muko na paka,
If there in your house, you start receiving.
kama muko na paka,
If you are receiving,
kama muko na paka pusi
amen. If you have a cat
pale nyumbani, kama muko na dogi pale nyumbani ambao wanakula bila kuchangia chochote,
in your house, and you have a dog mbwa here at your house, they eat without contributing anything.
na wewe unakula bila kuchangia chochote, hao paka na mbwa ni wenzako, na wewe ni paka wa pili, na wewe ni dogi ya tatu.
And also you are eating without contributing anything. Those cat and the dog, they are your friend, and also you are the second cat, and you are the third dog.
Maana wale dogi na paka wanakula hawalipi bili,
Because the cat and the dog, they eat, they don't pay nothing.
na wewe unakula ulipi bili.
And you also you are eating, you don't pay no bills.
Ukiwaona paka sema halo mwenzangu.
And when you see the cat, you need to greet them, hey, my friends.
Ukiona mbwa useme blaza, sisi wote tunamtegemea baba na mama.
When you see the dog, you say, all of us, we depend on Papa and Mama.
Hebu kama umekaa karibu na kijana muulize unakaa wapi?
Well, if you are near the young people, ask them, where do you live?
Muulize we binti unaishi wapi?
Ask the young girl, where do you live?
Muulize unasaidia bili
Do you help on bills?
au wazazi wako na paka wa pili mwenye miguu miwili?
Or the father and the mother, they have another cat that has two legs.
Unajua watu wanasema mahubiri yangu ni makali.
People say that my preaching is so harsh.
Ili kichwa chako kibadilike, kinahitaji nyundo kama hizi, kinahitaji mahubiri yenye kuleta hasira.
For your head to change, it needs a hammer like this one. It needs the preaching that is going to give you anger.
Siku moja wakati nafundisha haya,
When I teach this kind of teachings,
kumbe mtoto Alikuwepo.
My child was there.
Mimi sikumuona.
I didn't see my child that came also in the meeting.
Kwa sababu nilikuwa nafundisha mahali ambako alikuwa anasoma university.
I was teaching at the university.
Sasa aliposikia baba yuko huko na yeye akaja ili aniombe hela, kumbe na yeye yuko hapa.
When he heard that the father was there, he was coming to ask daddy money.
Sasa nikashusha nyundo hizi.
And I started now hammering.
Akasema, "Hey, baba,
He said, Daddy,
nikimaliza chuo
if I finish school,
nitakuwa nasaidia bili pale nyumbani.
I will start helping with the bills at home.
Sitaki uniite paka wa pili."
I don't want you to call me the second cat.
Sasa kumbe nyundo hizi zinapitia mpaka watoto wangu mwenyewe.
So this hammer, what I'm busy saying, goes even for my children.
Kwa hiyo kijana, fanya kazi.
Yes, a young man, you need to work. A young lady, you need to work.
Tunza pesa kwa ajili ya kizazi chako cha baadaye.
You need to know how to serve for your generation.
Jambo la tatu, ili uwe mtakatifu, uwe na discipline ya kutunza fedha,
The third thing, for you to be holy, you need to, and also to have discipline to keep money.
usiache kanisa.
You should not go out of the church.
Kuna vijana mnaacha kanisa, unafikiri unaweza kuishi bila neno la Mungu.
The young men and girls that you are going out of the church, and you think that you can live without the word of God.
Waulize wale ambao wameacha kanisa
Ask the people that have abandoned the church
namna shetani anavyowapelekesha.
how the devil is busy chasing them around.
Anawapelekesha kwenye umalaya, anawapelekesha kwenye ulevi, kwa sababu hofu ya Mungu haimo ndani yao.
He's taking them in prostitution. He takes them to go be drunkard. Because there is no fear of God inside of them.
Wengine wamekuwa mahomeless leo kwa sababu shetani amekamata maisha yao.
Some of them are already homeless. Why? Because the devil has come their life.
Vijana, msiache kanisa, msiache kuimba nyimbo kanisani, msiache kupiga vyombo kanisani, msiache kutumia vipawa vyenu kumtumikia Mungu.
Young people, you should not go out of the church. You should not abandon and sing in the church. You should not stop playing the instrument in the church. You should not stop using your gifts to serve God. Amen.
Nimalize kusema,
I am going to finish by saying,
kuna mtu mmoja aliniambia,
there is one person that told me.
"Pastor, kuna wengine wanahudhuria kanisa
He said, Pastor, other people go to church, but their life is not good.
lakini maisha yao sio sawa." Sasa nikawauliza swali,
I asked them a question.
kama mtu ametoka bafuni kuoga,
If somebody has gone in the shower and take shower, and he come from the shower,
alafu ametoka bafuni hajatakata sana,
he did not get clean very well.
alafu mnaanza kusema hilo bafu halijamsaidia.
Then you will say that that bathroom or the shower did not help them.
Sasa ngoja nikuulize swali, kama ametoka kule hajawa clean, hajawa safi,
Let me ask you a question. If they have come from there and they are not clean,
hivi kabla hajaenda alikuwaje?
before he could go, how was that person?
Maana yake alikuwa mchafu zaidi.
Meaning that person was so dirty before he could go in the shower.
Kwa hiyo kuja kanisani kunatupunguzia vitu fulani fulani,
So to come in the church, there are things that start going out of us until you will find that you are very well.
mwisho utajikuta umekuwa safi. Ndio maana kuna watu wanasema mimi kichwa changu hakijatulia, ndio maana siendi kanisani.
He said that my head is not yet quiet, so I can't go to church.
Rafiki yangu, ili maisha yako yakae sawa,
My friend, for your life to be well, you should not separate yourself with God.
usijitenge na Mungu. Waebrania 3 mlango mstari ule wa 12
While in Hebrews 3, chapter 3:12,
anasema asiwepo mmoja wenu wa kujitenga na Mungu aliye hai.
he said that there should be not be one of you that is going far from God.
Ukitaka kujimaliza kwenye dunia hii,
If you want to finish yourself here in this world, you need to leave the church.
acha kanisa. Usiwe na pastor, kusiwe mahali unakoabudu, kusiwe na mahali unakotoa sadaka, kusiwe na mahali ambapo una practice vipawa vyako.
You should not have a pastor. You should not have a place where to worship. You should not have a place where to give offering. You should not have a place where you should exercise your gifts.
Shetani atakuhenyesha.
The devil is going to be behind you.
Bahati mbaya, hata shetani akikuhenyesha,
And the bad thing, even if the devil is going to fight you,
unaona ni maisha ya kawaida tu.
you will see that just normal life.
Usiache kanisa.
You should not leave the church.
Jambo la mwisho ndio lile nililosema.
The last one, that is the one that I've said.
Mnakumbuka haya mambo matatu?
You remember these three things?
La kwanza, uwe mtakatifu.
The first one, be holy.
La pili, fanya kazi.
The second thing, you need to work.
Alafu tunza hiyo salary vizuri,
And you need to serve very well.
kwa sababu mbele yako una familia kubwa.
Because ahead of you, you are going to have a family.
La tatu, usiache kanisa.
And the third thing, you should not go out of the church.
Ukiona kuna karoho kanakosema sio lazima kwenda kanisani,
If you see a spirit telling you it's not okay for you to go to church, you should know that the devil is busy attacking you.
ujue umeshavamiwa tayari. Ujiambie mwenyewe, nina mapepo.
You say that I have demons.
Ukiona tu kamoyo hakakupeleki kanisani,
If you see that spirit is not leading you to church, you need to beat on your chest.
jipige kifua useme pepo toka,
You say, devil, go out of me.
kwa sababu unalo pepo likiwa ndani halitaki kanisa, halitaki maombi, halitaki kumtumikia Mungu.
Because you have it. When the demon inside of you is going to make you not to love it's not going to love prayers. It's not going to make you to love to serve God.
Mwisho ndio ile niliwaambia vijana,
The last one. The one that I told the young people.
mahusiano yasikufanye uwe mwenda wazimu.
The friendship should not make you crazy.
Hii mahusiano
The friendship
yasikufanye wewe uwe nini?
should not make you to be not to be what?
Kwa sababu vijana wengi wamekuwa sasa hivi wenda wazimu kabisa.
Because a lot of young people have become so crazy.
Kama mahusiano ni relationship is, yani ingekuwa kama magonjwa,
When your relationship or your friendship are becoming a sickness,
vijana wengi wangekuwa ICU.
a lot of people could be in ICU.
Vijana wengi wangekuwa wanatembea na drip ya maji.
A lot of people could walk around with drip.
Umewahi kumwona kijana anaamka asubuhi macho mekundu?
You see a young man, he is awake in the morning, the eyes is red.
Kumbe usiku alikuwa anapambana,
You find that the whole night he was busy fighting.
text zinaenda, anasema nimekutumia, uko kimya,
He's busy sending texts. He said, I have sent you the text, you are quiet.
uko na nani?
Who's with you?
Hai. Hivi aliyekwambia mwenzako ni customer care wa kupokea message nani?
Who told you that your friend is a customer care? Manake mtu wa kupokea kila kitu ambacho unaleta ni nani? Who told you?
Alafu hili tatizo
And this problem,
sasa, shida naye kalimani ni mwanamke. Sasa sijui kama atakalimani.
the problem is a lady, the youth.
Yaani mtu ambaye ana interpret ni mwanamke. Sasa sijui kama ata interpret na haya.
Kwani hao wanani confuse? Mchungaji mrudilie.
Okay, nilitaka kusema hivi.
I wanted to say this.
The one who interpreting, she's a woman.
Yule ambaye anatafsiri ni mwanamke.
So I don't know if she's going to interpret it.
Sijui kama ameweza kutafsiri.
Watu ambao ni viumbe vya ajabu sana
The people that are created so amazing, so wonderful, oh, surprising.
ni wanawake.
They are women.
Wanawake,
Women,
ukipiga simu ukachelewa kupokea,
if she call you and you take time to answer, hey, the fire starts.
hey, hey, moto unawaka. Mtafute yeye sasa.
You need now to look at her.
Ukimpigia yeye
But when you start calling a woman, the phone she have left it in the bedroom.
simu ameacha chumbani, simu ameacha watoto wanachezea katuni, utapiga mpaka uchoke.
The phone the children are busy playing with it. You are going to call until you get tired.
Yeye akikutafuta
But in the time she's looking for you, she need to find you kabisa uko pale na simu.
akukute on time. Ukimtafuta yeye
But the time you are looking for them,
ni kama yale maroboti ya Marekani
it's like those robots in America.
ambao ukipiga simu wanakuambia hold on, hold on, shikilia, shikilia.
When you ring, you call the phone, then the phone starts going to answering machine.
Wanasema shikilia, usiache, tutakujibu.
It said that leave your voicemail.
Wamama,
Mothers,
mume wako sio customer care,
your husband is not a customer care.
kwamba simu yake iko mbele yake kama vile simu ya GPS.
That his phone need to be there like a GPS, the way GPS keep you.
Kuna wakati na sisi simu tunaziacha mbali.
There are times that we put our phone also on the side.
Lakini mama, nataka tukienda washroom uende nayo.
Because they want us when we go to the bathroom, we need to go with it.
Sasa kuna vijana wanachati usiku kucha,
So the young people, they continue chatting the whole night.
alafu asubuhi anaamuka mkazi.
And in the morning, they go to work.
Kwa nini huyo kijana akili yake siwe haijakaa sawa?
That person, that young man that is going to work, his brain is not going to be okay.
Kwa sababu ukilala, wataalamu wanasema
Because if you did not sleep, the people that study say,
ukilala ubongo unajiseti vizuri.
they say that the time you go to sleep, your brain is going to recharge.
Asubuhi unaamuka ubongo umekaa sawa.
And in the morning, your brain is going to be fresh.
Sasa wewe muda wa kuseti ubongo unachati.
But for you, the time you're supposed to recharge your brain, you are busy on the phone.
Unaamuka asubuhi unaamukia kazini.
You wake up in the morning, you go to work.
Umewahi kuona vijana wa Marekani Yasikufanye mwenda wazimu.
The friendship should not make you to get crazy.
Wewe ndio uya control mahusiano.
You are the one to control the friendship that you have.
Amen.
Amen.
Tusimame.
Let us stand up.
Siku nyingine tutakuwa na muda mzuri ambao nikihubiri tutakuwa na muda wa maswali.
Another day, we'll have a good time. We'll have time where I can preach, then you can ask questions.
Na nafikiri pastor amefanya vizuri
I know that pastor has done well,
ili tusiwe na maswali
so that we should not have questions,
kusudi mumsumbue yeye
so that him can remain answering those questions, so that he can call me back.
ili anialike mimi tena. Kwa hiyo pastor, tayari hapa nimeweka booking.
Pastor, I already put a booking.
Amen.
Amen.
Ili nije kujibu. Najua haya mafundisho
I know that these teachings, they have brought a lot of questions.
yameleta maswali mengi. Siku nikija sitafundisha, nitajibu maswali tu.
Another time, if they call me, I am just going to answer questions.
Si pastor nitaalikwa tena?
Pastor, are you going to invite me again?
Au kwa sababu nimetumia dakika 40 leo?
Oh, because I have used more time.
Hebu mshike mkono jirani yako.
You are going to hold the hand of your neighbor.
Kama ni mtu mzima muombee.
If he's a person that is grown up,
Kama ni kijana muombee.
if he's a young man, pray for them.
Muombee ili mahusiano yake yakae sawa.
Pray for them so that their relationship can be well.
Barikiwe sana rafiki yangu.
Be blessed.
Yaani wewe tu ndo unanitia moyo na wale vijana.
So you are the only one that continues to bless me among the young people.
Mabinti hawataki kunitia moyo.
The young girls, they don't know how to do that.
Sijui kwa sababu nimewasema.
Why is it because I spoke about you guys?
Leteni tu dola kwa baba yenu.
Just bring the money to your father.
Tieni moyo tu baba yenu.
Amen. You need to encourage your father. God bless you.
Ngoja tufanye maombi,
Let us pray.
alafu tutaruhusu wale wanaotaka kunitia moyo walete pesa.
And also we are going to encourage those that want to encourage me.
Barikiwe sana. Barikiwe sana.
God bless you. Amen.
Barikiwe sana.
Amen.
Mama mchungaji, nakufahamu, usingekuwa tajiri tungegawana hizi.
Hamna shida baba.
Lakini una hela kunizidi, kwa hiyo si umeona hiyo gauni tu mimi naezeka nyumba. Mshike mkono jirani yako.
Let us hold the hand of our neighbor.
Hebu muombee mambo haya manne.
You are going to pray these four things for them.
Muombee aishi maisha matakatifu.
You are going to ask God that they should live a holy life.
Muombee afanye kazi na atunze pesa.
That they should get work and work and save money.
Muombee asiache kanisa.
That they should not go out of the church.
Muombee kabisa mahusiano yasimchanganye.
You should pray for them that relationship they have should not make them crazy.
Hebu omba kwa dakika moja hii.
Let us pray for 1 minute. Baba.
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, asante kwa sababu umeachilia mafundisho haya kwa vijana. Tunatamani Bwana uwe na vijana ambao umewatengeneza kwa maisha yao ya baadaye. Ndio maana Bwana tumeomba uachilie neno ndani yetu